For the public consumption. Gen Man is here.
Kumbukizi ya kuzaliwa ya rapa na mfanyabiashara Jay Z Disemba 4 huenda kila mwaka kwa New York ikawa siku maalum ya mapumziko ama sikukuu kwenye eneo hilo kama sehemu ya kumheshimisha rapa huyo mzao wa jimbo husika, yani Jay Z Day. According to ABC7 New York, imeelezwa kuwa mapema mwezi huu wajumbe wa baraza la jiji la New York walianzisha mchakato wa kupitisha mswada wa kuigeuza siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Jay Z kuwa ya mapumziko kisheria. Katika mkutano huo uliongozwa na mwenyekiti Farahe Ruiz, mwanamama huyu alisikika akisema kuwa Jay Z amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii akiwa kama msanii, mfanyabiashara, baba wa familia, mume na mtu aliyetengeneza nafasi za utajiri na kusapoti maendeleo ya kiuchumi katika jamii. Kisha akaendelea kwa kusema kama ambavyo Jay Z aliothibitisha umma kuwa kama mzao toka New York una mamlaka ya kufanya chochote kwenye jamii na hata kupendwa. Kwenye kusherehekea miaka 50 ya hip hop ni muda sahihi wa kuutambua ushujaa wake. According to Uproxx, mswada huu tayari umekwisha kufikishwa kwenye kamati ya masuala ya tamaduni, kumbukumbu na mahusiano ya kimataifa, na suala hili litaanza kusikilizwa na kufanyiwa kazi mapema mwaka 2024 mwezi Januari. Kwa sasa rapa huyo ana umri wa miaka 54. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.